Kasiga. Kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom imesema itaendelea kutanua huduma zake hapa nchini kwa kutoa huduma bora na za kisasa katika mfumo wa digitali. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kumtambulisha mkurugenzi mpya wa Vodacom kwa wahariri wa vyombo vya habari, mkurugenzi mtendaji anayemaliza muda wake Bwana Rene Meza amesema Vodacom Tanzania imekuwa ikiwekeza katika mitambo ya kisasa nchi nzima pamoja na kuboresha huduma zake.
I think regarding the growth in the telecommunications sector in Tanzania, the fact that today close to 50% of the people are using mobile phones in Tanzania on a population of close to 50 million, it's a good indication that the market has grown tremendously.
Kwa upande wake, mkurugenzi mpya wa Vodacom Bwana Ian Ferrao, ambaye alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Vodacom nchini Lesotho, amesema ataendelea na kazi ya kuboresha huduma za Vodacom nchini Tanzania, ikiwemo uboreshaji wa huduma za mitandao pamoja na miamala ya fedha na internet.
In terms of getting our brand and our products and services and our customer education out into the market, then of course the team and I will look at it. So I'm coming in with open eyes. I'm not going to just look at what we've been doing previously. I'm going to also look at new opportunities to change what we've been doing.
Siku ya leo Vodacom tumekuja tena kuwatambulisha MD wetu mpya, CEO wetu wa Vodacom, Bwana Ian Ferrao. Ian ataanza rasmi Septemba tarehe 1, na pamoja na kumuaga Rene Meza ambaye amekuwa na sisi kwa miaka 3 iliyopita. Leo hii tumeona ni vyema tukawaletea MD wetu mpya muweze kumtambua na yeye. Sio mgeni katika kampuni ya Vodacom Group, anatujoin Vodacom Tanzania kutokea Vodacom Lesotho. Bado kidogo ni mapema kuongelea details za mipango yake, lakini atakapoanza rasmi tarehe 1 tutamleta tena aje kutueleza kwa undani zaidi mipango ya kupeleka Vodacom zaidi ya hapa ambapo tumefikia siku ya leo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel